Zipo hadithi mbalimbali za kweli na uhakika ambazo zimewahi kusimuliwa na mashuhuda ambao wamewahi kuonana ana kwa ana na viumbe wa ajabu ambao hupatikana katika vyanzo vya maji, haswa haswa baharini. Viumbe hawa hujulikana kama nguva, wengine huwaita samaki mtu. Hii ni kulingana na umbile lake la ajabu, nusu akiwa ni binadamu wa kawaida kuanzia kichwani hadi kiunoni, na nusu akiwa ni samaki kuanzia kiunoni hadi mkiani. Wengi wana sura za kutisha na wengine wamejaliwa sura zenye mvuto na kubarikiwa figa namba 8, kitu ambacho huwashawishi binadamu wanaobahatika kutokewa na viumbe hawa kuvutiwa kimapenzi nao, lakini mwishowe hupotezwa katika kina kirefu cha bahari ambacho si rahisi kufikiwa na binadamu wa kawaida. Naam, leo nakusogezea simulizi kuhusu samaki mtu maarufu kama nguva au kitu nusu. Je, uwepo wao ni wa kweli au ni longolongo za watu? Mpaka leo hakujapatikana ushahidi madhubuti unaodokeza uwepo wa viumbe hawa, ila siku zote lisemwalo lipo, maana nguva amekuwa akihadithiwa kila uchao kwa miaka mingi ulimwenguni kote, hali ambayo imezua gumzo juu ya uwepo wa viumbe hawa ambao nusu ni binadamu na nusu ni samaki. Binafsi sijakutana naye macho kwa macho, ila endapo nitakutana na mmoja wao nitapiga naye picha moja safi ili niwaletee ushahidi juu ya uwepo wao. Zipo nadharia mbalimbali zinazoelezea asili na chimbuko la nguva zilizotolewa zama za kale, ambapo kuna simulizi ya kihistoria iliyotokea zama za Mesopotamia. Hii ni zaidi ya miaka 3000 kabla ya uzawa wa Yesu. Katika zama hizi kulikuwepo na dola ya kwanza ya watu wa Babeli, ambapo kulitokea kisa kimoja maarufu sana kuhusu mmoja kati ya miungu wa kike aliyekuwa akibariki uzazi wa binadamu, ambaye alikuwa akiaminika ni binadamu kimaumbile lakini mwenye nguvu za kiungu, aliyetambulika kama Atargatis, ambaye alikuwa akiabudiwa na watu wa Babeli. Kwa mujibu wa historia, Atargatis alitokea kuzama kwenye penzi na kijana mmoja wa kibinadamu, ila penzi lao halikudumu kwa muda mrefu. Jamaa huyo alifariki baada ya kuzama ndani ya ziwa na kusombwa na maji bila matumaini ya kumuona tena, hali ambayo ilimtia machungu Atargatis na akaamua kujirusha ndani ya maji ili kumfata mpenzi wake. Lakini mara baada ya kujirusha ndani ya maji, nukuu zinasema kuwa miungu haikuruhusu afariki, bali ilimpa maisha mapya na kumfanya kuwa na umbile la nusu samaki nusu mtu, kwa lugha nyepesi samaki mtu au nguva. Hivyo basi kuongeza shauku ya ukuaji na uwepo wa viumbe hawa wa ajabu wanaopatikana baharini. Katika dunia ya utandawazi kumekuwa na kanda za video mbalimbali zinazotembezwa mitandaoni zikiwaonyesha nguva wamenaswa na kamera za siri katika sehemu baki ambazo kamwe sio rahisi kupata makazi ya watu karibu na fuo za bahari, zikiwaonyesha nguva wamebarizi nje ya maji ya bahari wakipunga upepo, lakini baadaye hutoweka baada ya kushtukiza kuwa wanafuatiliwa na binadamu. Kitu chengine kinachodhihirisha wazi kuwa samaki watu wapo duniani ni hali ya watu wengi haswa ughaibuni kufungua vituo vya kuwatazama nguva ambao kwa uhalisia ni binadamu, ila wameiga maumbile ya nguva kwa ajili ya kitega uchumi. Ukitaka kuwatazama basi bila shaka utatoa malipo kwa ajili ya kuwaona. Sehemu hizi zimekuwa vivutio vya watalii wengi wanaofurahishwa na kuvutiwa na viumbe hawa wa ajabu. Kwa hapa Afrika nimewahi kushuhudia kituo kimoja kilichopo Mombasa, sehemu ya Makadara, ambapo kwa shilingi 20 tu unaweza kumuona nguva akiwa ndani ya beseni la maji. Swali ni je, kitu gani kinachowafanya watu waige maumbile ya viumbe hawa bila ya kuwa na ufahamu wa uwepo wao? Moja kati ya utata ambao hadi wa leo umezua sintofahamu kwa binadamu Ni tukio ambalo limewahi kutokea katika mwaka wa 2014 ambapo kuligunduliwa mwili wa nguva aliyekuwa amefariki katika eneo la Hawaii na kupelekwa katika kituo kimoja kilichopo Hawaii kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, ila mpaka sasa hakujawahi kutolewa taarifa rasmi ya kilichogundulika baada ya uchunguzi huo, na mwili wake bado umehifadhiwa katika kituo hicho. Kunazo hadithi nyingi ambazo zinasimulia uwepo wa viumbe hawa wa ajabu. Mfano ni nguva maarufu Afrika anayejulikana kama Mami Wata anayepatikana magharibi mwa Afrika. Kisa chake ni kirefu, ila kwa kugusia kidogo ni kuwa Mami Wata amewahi kuwatokea watu mbalimbali katika fuo za bahari zilizopo magharibi mwa Afrika, na kulingana na ushahidi wao wanasema kuwa Mami Wata ni nguva mrembo anayeweza kukuachanisha na mkeo. Pia ana uwezo wa kukufanya kuwa tajiri kupitia masharti anayokupa. Watu wengi waliosaidiwa naye hugeuka na kumfanya kama mungu wao. Mpaka sasa wanasayansi duniani bado hawajatoa uthibitisho juu ya uwepo wa viumbe hawa. Wengi husema kuwa ni ngumu kwa kiumbe mwenye ngozi ya binadamu kukaa ndani ya maji kwa muda mrefu wala kupumua kwa muda mrefu pasipo na usaidizi wa vifaa vya kusaidia kupumua. Ingawa hakuna aliyewahi kufanya ukaguzi wa bahari zote duniani, na kulingana na kituo cha utafiti cha Marekani kiitwacho National Oceanic and Atmospheric Administration kinasema kuwa mpaka sasa asilimia 80 ya bahari zote duniani bado hazijaweza kufanyiwa uchunguzi, hivyo basi kuleta tashwishi juu ya kauli ya wanasayansi kuhusiana na uwepo wa samaki mtu au nguva. Wengi wameachwa katika njia panda wakijiuliza, je, hawa viumbe wapo au ni hadithi tu za Abunuwasi? Msimulizi na mtunzi wa makala haya ni mimi Dabaso Sultan.